Jeneza. Baada ya kuliona akasema alayhi salatu wassalam, mustarihun wa mustarahun minhu, huyu aliyepitishwa kupelekwa kwenda kuzikwa, ima atakuwa amepumzika au amepumzikwa. Qalu ya Rasul Allah, mal mustarihu wal mustarahu minhu, ni yupi aliyepumzika na ni yupi aliyepumzikwa? Mja ambaye ni muumini anapofariki na kuiaga dunia, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, anapumzika kutokana na tabu za dunia. Yule ambaye atapumzika baada almaut, lakini sifa ya kwanza akasema aliman, alabdu almu'minu, mja ambaye ana iman anapofariki yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah. Kwa hiyo ili na sisi tuingie katika wale ambao watakwenda kupumzika baada almaut, lazima tujipambe na imani iliyotakata ambayo haijachanganyika na ushirikina. Lakini kadhalika katika sifa za mustarih ni yule ambaye katika hii dunia anaishi maisha ya istiqama ala dinillah wa ala taati llah, mtu aliyestarehe na kupumzika. Innamal mustarihu man ghufira lah, hakika atakayepumzika ni yule ambaye ameupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Walmustarahu minhu, ama yule anayepumzikwa. Alabdu alfajiru, ni mja muovu. Yastarihu minhu alibadu walbiladu washajaru waddawab, anapoondoka katika dunia mja muovu, inakuwa ni sababu ya waja wa Allah kupumua, wanapumzika kutokana na shari zake. Lakini kadhalika miji inapumzika kutokana na shari zake, wanyama wanapumzika kutokana na shari zake, lakini hata miti na mimea. Ama wale watakaoondoka kisha watu wakapumzika, miongoni mwa sifa zao alfujuru walmaasi, ni kufanya maovu, uchafu pamoja na kufanya maasia. Atakuwa ni mtu wa shari kiasi gani mtu huyu? Mtu ambaye akiondoka waja wa Allah wanapumua, amani katika miji zinarudi, lakini kadhalika wanyama wanapumzika kwa sababu ya kuondoka tu kiumbe mmoja. Allah asitujalie miongoni mwa wale ambao tukiondoka basi watu watapumzika kutokana na shari zetu. Almautu babun, mauti ni mlango, wa kullu nnasi dakhilu, na watu wote wataingia kwenye mlango huo. Faya laita shi'ri ya ba'da albabi maddaru, lau ningelijua baada ya kuvuka huo mlango ni nyumba ya aina gani ambayo nakwenda kuikaa. Addaru jannatu khuldin in amilta biha, nyumba iliyo salama ni ile pepo ya milele kama utayafanya ya kukuingiza peponi. Yurdhi ilaha, ni yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Wa in qassarta fannaru, lakini kama utafanya taksiri na mapungufu, makazi yako sahihi yatakuwa ni moto. Ajarani llahu wa iyyakum minan nar.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.